Mwalimu, nimesha kuelewa hiyo clarification uliokuwa unaitoa.
Ilishaanza kujibu.
Imeshajibu hiyo, imeshajibu. Nilikuwa na swali jingine, mwalimu.
Eh. Haya, uliza.
Huku chini, huku chini, huku chini,
Kwani simu haiwezi kuharibika tena, tumalize mapema. Endelea.
Mwalimu, huku chini,
Eh,
huku chini ndo inaonyesha muda, si ndio?
yes.
Hapo huku kulia kwangu kulia ndo nani? Ndo bei.
Kulia kwa chati, bei.
Kulia kwa chati ndo bei.
Eh,
Aha. Sasa
ehe. Yaani siku zote siku zote ulikuwa wewe bei ulikuwa unaionaje?
huku chini si ndo huku chini, huku chini, huku chini si huku chini si sasa si
Yani hebu ngoja kwanza. Inawezekana unatutania wewe.
ah ah. Sasa huku si ni vidogo sivioni vizuri ila mradi hapa mimi
Ah, ah, kwenye chati yako mimi namaanisha kwenye chati yako.
Ndo hivyo nilikuwa naona.
Eh, ulikuwa ulikuwa uoni huko kulia.
Sasa huku chini, mwalimu,
Eh, huko ngoja nataka tu kukuonesha kwamba bei hii hapa.
huku chini si ndo vertical?
Hii ndio bei, si ndio?
Subiri subiri, hebu kasa, ehe. Hiyo ndo bei, si ndio?
Eh, hii ndio bei.
Sasa huko si ndo horizontal?
Horizontal vipi? Horizontal ni huku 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 pameandika Juni sijui 5 hapa panaonekana.
Eh.
Eh, ndio horizontal sasa huku huku, alafu vertical huku, au maanake hii naichezesha ni vertical huku, wima na ulalo.
Sasa
Eh,
kwani mistari ulalo ulalo.
eh. Baraka, Baraka, hebu nisaidie kumuelewesha.
Mwalimu, tuendelee.
Eh?
Mzee, mimi naelewa tofauti.
Eh? Eh?
Mwalimu,
Eh?
kwa sababu amesema tuendelee, atakuwa ameelewa bana. Ila mambo ya mambo ya mambo ya
Hajasema, hajasema.
Mwalimu, mfano umesikia hiyo candle ya mwisho ambayo tunaona kabisa imeshuka, eh.
Naam. Ehe. Yeah.
Nikitaka kusoma vertical na horizontal
Eh. O, ngo, ehe, vertical hii hapa bei yake inatembea nayo, hii bei inatembea huku.
kwamba hiyo hapo hapo ulipoweka kasa.
Imeji highlight kwa hiyo rangi.
Mwalimu, tuendelee.
Ah, ngoja kwanza, umeelewa?
Tapitia tapitia tena ah,
Ah, ah, hakuna kupitia. Nachotaka kwa nini kwamba ehe, eh,
mimi nacho mimi nachojua huku kwenye bei sawa, huku ndo horizontal, alafu huku chini kwenye muda huku chini ndo vertical.
ndio. Ah, ah, yeah, unaweza ukawa una hoja nataka kuifahamu vizuri.
Yaani kama nataka nisome
Inawezekana hoja yako ikawa yenye mantiki. Hebu elezea vizuri.
Sasa mistari inayotoka juu inashuka chini, uelewa wangu hizi ndo vertical.
Mhm. Mhm.
Mistari inayolala kutokea kushoto inashuka chini,
Inatoka juu, inatoka juu. Yes, inatoka, ehe. Ngoja ngoja nichukue crosshair hapa.
umeona? Hizi ndo vertical.
Ngoja nichukue crosshair, inaweza ikatusaidia. Pasco, ongea, naona umenyosha mkono.
Yaani mi nimemuelewa na nili Brother Daudi kwamba
Ehe, eh.
yeye anachokiangalia anaangalia candlestick the way zilivyokaa na ndo anazopeleka direction ya side kwamba hii side itakuwa ni vertical, hii side itakuwa ni nini horizontal.
Mhm. Mm.
Umeona?
Huku kwa zoezi ilivyokaa na nili hizi candlestick hapo, ukiwalisia lazima ukizoea ilivyokaa candlestick unaona kama ndio ilivyo vertical na kamstari kanaonekana kwa kuliko kashika hivi kuna kutoka kwenye nanili kwenye bei inaonekana kama ni nini, horizontal, lakini ukienda kuangalia kwenye bei kama bei tu zenyewe inavyopanda na kushuka, inapanda na kushuka, inaonyesha ni vertical na huku kwenye tarehe ukiwa nanili hii kwa mfano acha nionyeshe kwa kutumia hiki
Japo nafikiri labda
hiki cha tarehe.
sijui ni mic yako inaongea kama uko kwenye maji hivi, hausikiki vizuri. Ngoja ni ngoja ni ngoja ngoja, ngoja nimfanye ajibu yeye mwenyewe.
Nani mimi?
Un- Unaiona crosshair yangu, Daudi?
Ah.
Naiona, naiona.
Ina mistari wa juu na wa chini, si ndio?
E, inamaanisha huu uliolala na uliosimama.
Ehe, uliolala ni ndio horizontal, si ndio?
Uliolala ndio horizontal, ni kweli.
Na horizontal maana yake ni huku sasa. Mlalo tunaona nini? Tunaona time hii hapa inatuonesha. Kwa mfano kama sasa hivi inatuonyesha sijui na dakika 50, saa 10 na dakika 50, japo ni masaa ya Uingereza haya. Kwetu sisi nasoma, kwa wao ni saa 7 na dakika 50. Alafu vertical nani horizontal, I mean hii ndio horizontal. Huku tukisema horizontal tunasoma scale ya chini huku chini, achana na bei ilipo, achana na hii candle ilipo, tunasoma huku chini huku kulikoji highlight huku kwa rangi ya pinki ndio horizontal. Ila tukienda kwenye vertical, ngoja nipeleke kwenye vertical, vertical huku, hiki hapa, hiki kinachosomwa hiki, hadi yenyewe imeandika kabisa vertical, kumbe inaandika huku, hiki huku tunachokiona huku ndio vertical sasa.
Sasa iko tofauti kumbe na zile nani kwenye statistic.
Na
Kule labda hiki ndio kinachonichanganya mimi hapa.
Ehe, hizi hapa huku nikipandisha juu huku naposhika huku, achana na ndani huku kwenye candle huku kulia kabisa, mwisho kabisa kwenye nani, kwenye chati yako, hichi unachokisoma huku kinaenda juu na chini, hiki hapa. Ila hiki hapa tukiweka huku chati inaenda kushoto na kulia, yaani tunaenda kushoto na kulia, tunakuwa tunatoka kushoto na kulia, kwamba nikirudi nyuma huku, kwani ungeweza kuchora x na y axis, ungeichoraje hapa? Achana na candle ilipo, au ungekuwa unajaza jedwali la gari lilisomba sijui mawe sijui nini, trip ya kwanza. Wewe uliweza kweli business mathematics wewe?
Hii mwalimu, tuendelee.
Ngoja kwanza, umeelewa kwanza hapa, umeelewa concept? Basi fanya yamepishana na kile ulichokuwa unakielewa wewe.
Ah,
Haya, umeyaelewa yanavyokaa?
Yaani kwa kifupi ni kwamba mimi nilichokuwa nakielewa kimepishana na hiki, lakini kwa concept hii tulionayo hapa nimeelewa hiki ambacho unakielezea. Umeona hiyo unachokielezea mimi nimekielewa.
Kuna kitu kingine, kuna kitu kingine nilinoti kwenye swali lako ambacho nataka ukipate, nijihakikishie kama umekielewa.
Tafanya reference kule nyuma kwenye
Hizi huku unazoona 4,450 ni nini?
Hizo si bei?
Ni bei, si ndio?
Eh, eh.
4,448 kwa chini, maana yake inakuwa inashuka kadri tunavyoenda chini, alafu inapanda kwa kadri tunavyoenda juu, ni sawa eh?
Eh.
Ehe, maana yake sasa huku ndio vertical sasa, kwamba vertical si juu chini, kwamba chini inashuka juu inapanda, ina reflect nini kinachotokea hapa. Manake hapa kwenye hii candle ndio kinachotuonesha kwamba bei inapanda au inashuka, imeanzia hapa mpaka sasa hivi sijui iko hapa.
Maana yake nikiwekea cursor hapo, nikiwekea cursor, kwa sababu nimeweka crosshair, inasoma price upande wa chini, maana yake upande wa horizontal, I mean inasoma time upande wa chini, alafu maana yake upande wa nini, wa horizontal, alafu vertical kulia inasoma price. Mpaka hapo tuko pamoja mpaka hapo?
Mwalimu, mimi naona tuko pamoja.
Kwa mfano naenda kwenye hii candle ndefu hii hapa, nataka kujua kwamba ilianzia wapi. Open tunajua ni chini hapa, hata ukiwekea tu inakuonyesha open, sijui time, muda wake ilikuwa saa 7 kwa haya masaa ya hii nani, kwamba saa 7 kamili ilianzia hapo. Katika price ilikuwa ngapi? 44 59 zero 40 point zero 40 hapo, ikapanda mpaka hapa 44 66 324 katika huo muda, katika hiyo time frame. Maana yake crosshair inanionyesha chini iliumbika lini, alafu na bei ilikuwa ngapi upande wa huku huku, maana yake kwenye vertical yake huku, alafu horizontal nasoma muda. Ehe, hebu jaribu sasa hivi kama
Kwani mwalimu, kwani mwalimu, kwani mwalimu, candle moja kuumbika na nilivyokupata vizuri, kama umeweka time frame labda ya dakika 15, tunajua itaumbika ndani ya dakika 15, si ndio?
Ndio. Sahihi, sahihi kabisa.
Sasa huu muda huku chini, yaani ambacho nataka nioanishe huku sisi mimi si nimeshajua candle moja inaumbika ndani ya dakika 15.
Ndio.
Kwa ambacho na labda hii price sasa inanisaidia kujua imeshuka au imenanije kwa ngapi. Huu muda wa huku unatusaidia sana kitu gani?
Muda wa
Huu muda ambao uko kwenye hii chart ya huu chini huu ambao ni kwenye nani sasa, kwenye horizontal.
Ah, okay.
Kama najua candle moja inaumbika ndani ya time frame niliyoiseti mimi.
Okay, sawa. Huko ndio nilikuwa na wasiwasi ambako huko ndio kuna kukuanzisha. Yesu nawazaga mbele kila wakati. Nilikuwa nishakuelewa shida yako. Kuna kitu nilikitaja kikawa kimekugusa. Nikajua asipouliza swali atakuwa sio yeye. Okay. Cha kwanza katika muda kinachoweza kukusaidia, unaweza ukaikuta candlestick ilikuwa ndefu sana. Kwa mfano kama hii hapa, hii hapa, unaweza ukajiuliza kwa nini iliumbika bei candle ndefu hivi, price ili spike kiasi hiki, unaweza ukajiuliza hivyo. Ndio nikakwambia kuna mambo mengine hayatendeki yakisubiri muda maalum. Kwa mfano, inawezekana soko nini, price nini kinaweza kikaibadilisha tutakapoyaanza yale sasa, labda kwenye fundamental, labda kama wiki ijayo nafikiri tutakuwa tumeshaanza, kama tusipomaliza leo time frame. Inaweza ikatokea kuna news imetokea, labda sorry. Inaweza ikatokea labda kuna taarifa fulani imetokea ambayo ikasababisha shock kwenye soko, labda taarifa ya vita kwa mara ya kwanza inapotokea, sio kama sasa hivi wameshashambuliana sana, labda kina Iran na nini na Marekani kwenye soko letu sasa hivi, hiyo sio news tena, ila siku za mwanzo ilipotokea kwamba kila ikinani wakishambuliana ama wakisitisha mapigano, huku sokoni tunaathirika, kwa sababu ile taarifa inafanya soko, inafanya asset zijireprice upya kuweza kuabsorb ile taarifa. Hizi candle hizi zisingekuwa zina move kama mambo yote yangebaki kuwa constant.
Kinachosababisha kumove, labda tuchukulie GBP USD, kuna driver fulani aidha imepungua kwenye uchumi wa Uingereza na inawezekana kabisa kwenye uchumi wa US mambo hayajabadilika. Kwa hiyo hiyo iliyopungua kwenye uchumi wa Uingereza imepunguza thamani ya currency yao. Sio lazima upande wa quote currency nako uweze kufanyaje, uweze kuwa na taarifa mpya. Kwa hiyo hiki kushuka kwa gold maana yake ni nini? Ni gold USD. Maana yake kwa USD ambaye ni quote currency, kuna kitu kimeongezeka kuimarisha sarafu yake kwa muda huu. Maana yake sasa news ama taarifa data zinazotokea ndio zinazosababisha mabadiliko ya bei. Ndio maana tukianza kabisa tu na rasmi somo letu tutaanza na fundamental, maana yake kujua why ama nini kina move bei na why kina bei ina move. Kwa hiyo sasa kujua hiki hapa kwamba kwa nini nijue mpaka muda kwamba unawezekana sasa katika kufanya analysis ukataka kujua nini kilifanyaje kilimove price kwa muda huu. Kwanza tuna kalenda ambayo tunaita forex calendar. Tuna kalenda yetu ya kujua matukio ya siku, kwamba yawezekana hapa kwenye kalenda kunaonyesha kulikuwa na tukio fulani. Matukio yote makubwa yapo kwenye kalenda. Nitawapa nani hiyo app mui download, yapo kwenye kalenda ambayo kwa mfano tuna kalenda moja inaitwa Forex Factory ambayo yatakuonyesha labda tukio hili, labda muda huu hapa, labda central bank ya taifa fulani ilikuwa inafanya, labda ilikuwa ina tangazo lake ikatoa. Kwa hiyo sasa kikakufanya kuweza kujua kwamba nini ukioanisha na kalenda nini kilitokea, hii price ikafanya abnormal, ikamove abnormal. Normal yake ilikuwa tu hizi candle zimelingana lingana, lakini why ivuke hapa, ikakusaidia kwenye analysis yako. Kwa hiyo tukirudi nyuma kwamba huku labda why price ili range hapa, labda ilikuwa ni lunch time labda kwa Marekani, kwa hiyo traders waliondoka kwenda lunch. Kwa hiyo muda huu price imefika hapa, kwa hiyo sitategemea itakifanya hiki kwa sababu muda huu sio lunch time Marekani. Kwa hiyo price ikifika hapa haita range. Kwa hiyo I'm sure kwamba unapata connection kwamba kwa nini, maana yake inakusaidia kujua kipindi cha nyuma haya maeneo haya yote haya kilitokea nini hapa, ulikuwa ni muda gani, huo muda una tendency gani kwa session iliyokuwepo. Session kuu tunazo tatu, tuna Tokyo session, sasa hivi tuko Tokyo. Ikifika saa 4 itaingia London session, ndio itakuwa saa 2 masaa ya kazi kwa Uingereza. Ikifika saa 9 kwa masaa yetu itakuwa New York session, ambapo ni saa 2 kwa masaa ya Marekani. Kwa hiyo sasa masaa yote haya, session zote hizi hapa zikiingia, zinaingia na participant wake sokoni, ambapo sasa na au participant wamejigawa sasa katika muda, ni labda lunch time, muda huu ni muda gani ambapo soko tunalitegemea lita change behavior. Kwa hiyo sasa, yes, history repeats itself, lakini unapoenda kwamba ikifika hapa price huwa ina range, ikifika huu sawa. Je, hiyo ranging ina matter kwa muda wako huo? Ni kwamba imetokea kwamba imefika coincidence kweli, muda umekutana, ama price itawahi kurudi kufika huku kabla ya lunch time, ikafika tu ni masaa ambayo ni active. Kwa hiyo usitegemee itakirudia kile kile bila kujua kwamba time nayo ilihusika pale kulifanya soko liweze kurange, soko liweze kupoa huo muda. Nimekujibu?
Mwalimu, nimekuelewa.
Yes. Na maelezo mengi huwa najizuia, ninajikutaga na maelezo mengi. Kwa hiyo ukiniachia naweza nikakifafanua tu hicho hicho.
Mwalimu, M1 ni dakika moja au ni mwezi mmoja?
Ni dakika moja. Mwezi ni MN.
MN.
Eh, Mike November.
Ah, sasa hapa sijaona vizuri.
Nikikutajia kilugha chenu Mike November.
Huko sipataki mwalimu, tupaache tu. Naona hata sijarudi, niko mjini.
Sawa. Okay. Sawa. Kuna swali jingine? Nahisi kwa mara ya kwanza beginner naifundisha deep kwa sababu nimekutana na watu wanauliza maswali. Huku waga siulizwi maswali. Kwa hiyo napita tu, wanatumia wiki moja. Nyie nimetumia wiki 2 beginner tu.
Simu iendelee kuharibika.
Tuloge simu. Okay, nimesema kipengele kingine nilichokuwa nasema kwamba time frame umuhimu wake hukusaidia kuweza kutengeneza strategy, trading strategy inayoendana na haiba yako. Nitakuja kukifafanua kiundani kidogo hiki, lakini haiba yako ni nini? Haiba yako sokoni, haiba hatumaanishi ile haiba ya michezo na nini.
Ulevi. Strategy.
Hatumaanishi hiyo, tunamaanisha wewe unapenda ama nini inaendana na wewe, kwamba kuna mtu ambaye anapenda akiingia sokoni asitumie muda mrefu, tumalizane hapo hapo. Kuna muda mwingine ana uvumilivu, anaweza akaiacha trade yake inaendelea hata akaenda kazini. Tuseme Pasco, labda umeingia trade ukaamua ukabuy ukaweka setting zako, ukaamua kwenda kazini ukafanye kazi zako, ukaiacha trade yako. Nitakuja niangalie labda hata nikitoka kazini ama labda nikipata break kidogo kazini kwangu. Maana yake unao uvumilivu, lakini kuna mwingine nikishaingia itakuwa inanikorokocha tu nibaki naiangalia huo muda mpaka itakapo exit, itakapotoka iwe kwa loss ama kwa nani, ndio napumua sasa pale. Kwa hiyo personality yangu hainipi kuiacha trade inayoendelea bila kukaa naikodolea macho, ila kuna mtu mwingine anaweza akaingia akaiacha kwamba hata kama ni miezi 3. Kwa hiyo sasa ukishafanya hivyo kwamba wewe una haiba gani, kwamba mimi haiba yangu bwana, naweza nikanani nikaiacha price hata miezi 3, maanake tayari umeangukia kwenye kundi lingine la trader ambaye tunasema ni position trader, ambaye akiingia trade yake hatoki siku hiyo hiyo. Bana, mimi sitafuti pips sijui 100 pips ngapi, mi natafuta labda kuanzia pips 5,000 hivi kwa trade moja tu. Ila kuna mtu mwingine hizo pips 5,000 atazipata kwa kuingia mara 100, kwamba nikiingia mara 100 kila trade ikinipa pips labda 50 50 nitazipata hizo. Kwa hiyo anapenda, yuko kupenda ile velocity, kukimbizana pale, anataka kucompound trade mtaji wake kwa mapigo ya haraka haraka, nikiingia dakika 5 price ime nani. Kwa hiyo anatumia fluctuation ya fupi fupi zile chap chap, nimetoka. Tunamuita scalper. Scalper ni mtu anayeingia na kutoka kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo sasa scalper hawezi kutumia time frame ya D1. Maana yake time frame kubwa ya kwake ni M15 labda, ndio time frame kubwa sana, lakini M5, M1 ndio zake.
Lakini wewe unaitaka kwenda umbali mrefu, itabidi analysis yako ibase kwenye time frame kubwa. Anayetaka umbali mfupi, analysis yake itabidi aifanye kila baada ya dakika moja, candle inafanyaje? Hizi labda tuseme ni za dakika moja moja, dakika moja moja, lakini hizi zikiwa za mwezi mwezi, kwamba ili eneo price ili range ni mwezi mwezi, maana yake candle moja ilichukua siku 20. Siku 20 za soko ni ndio mwezi, kwa sababu tuna siku 5 za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa. Kwa hiyo hii yeye anaiona ni moja ambao ni mwezi. Katika huo mwezi kuna dakika ngapi kwenye mwezi? Okay, achana nao. Kwa hiyo sasa wewe unayetaka kuingia na kutoka frequently, maana yake utatumia time frame ndogo, ila mwenye uwezo wa kusubiri anakwambia kwamba labda huu mwezi price inashuka kwa time frame ya months, price inashuka, lakini scalper hapa price inataka kupanda, atabuy yeye, ila wa months hawezi kubuy. Kwa sababu gani? Yeye atakuwa amesell kwa sababu price ipo kwenye kushuka, ila yeye huyu hapa anaweza akabuy hapa akatarget kwenda labda mpaka hapa au mpaka huku, tuseme mpaka huu sawa. Kwa sababu gani? Yeye anataka hivi vifluctuation vifupi hapa hadi hapa. Kwenye months unaweza hata usione, hata kwenye day tu ikaonekana tu kwamba ni kadoti kadogo sana, ila kwenye M1 pataonekana ni umbali mrefu kutoka hapa hadi hapa, ila wa months haitamshtua hii. Kwa hiyo time frame inakupa kutengeneza strategy inayoendana na haiba yako. Tuna intraday, tuna nani, nitayaongea kwa sababu yapo kipengele cha mbele kidogo. Nilikuwa nataka tu nitangulize hii kwenu kwamba umuhimu wa time frame ndio huo, kwamba sisi wote wanne hapa tutajigawa kulingana na kila mtu anapenda nini, haiba yake ni nini, na wakati mwingine inaweza siwe haiba yako, nafasi yako ni ipi sokoni kuweza kufanya analysis. Kuna mtu mwingine unaamka tu unafanya analysis ya una predict kwamba siku itakuwaje leo, ukaingia afu ukaiacha ukafunga, utakuja kuangalia jioni kile kilichotokea ndio hicho hicho utakachokutana nacho. Maana yake ni nini? Umetumia time frame kubwa kidogo, ila mimi nataka labda kutrade tu Tokyo session ambayo kwa masaa yetu inaanza saa 9 alfajiri. Hivi ni alfajiri hiyo saa 9 au ni usiku bado? Saa 9 ambapo inakuja kwenda sasa mpaka saa ngapi? Saa 6 imeisha asubuhi, saa 6 mchana, sijui ndio masaa nahitaji saa 6 inapoanza kabla ya ile noon sijui, ambapo sasa kwamba mimi tunataka na session hii hapa inachanganyia saa ngapi? Saa 10 mpaka inakuja kupoa saa 12 asubuhi ndio inaanza kupoa poa. Kwa hiyo sasa mimi nataka tu haya masaa 2, silazimiki kutumia time frame ya wiki wakati nataka kutrade masaa 2 tu. Yes, time frame ya wiki nitaangalia tu kuweza kuoanisha sasa kwamba hili eneo kwenye wiki labda ugumu wa price kwenda juu ni wapi, ugumu wa price kushuka chini ni wapi. Kama tumefika kwenye hizo level, nitakuwa makini pale, itakuwa wiki imenipa kuna, ndio maana hau trade sasa kwamba regardless wewe ni scalper ama ni position trader, lazima uweze kufanya top down analysis ya time frame, uweze kuintegrate time frame zote ili kuweza kuangalia, kwa sababu kama nilichokuambia kwamba kile kilichokuwa ni resistance ya day kwenye minute Hiyo zone ikifikiwa, soko litafanyaje? Litapata ugumu, kwa sababu minute tukasema ni subjective kwenye time frame kubwa. Kwa hiyo sasa ukayaunganisha yote kwa pamoja, maana yake unafanya price, unafanya analysis iliyozingatia vyote, taarifa zote za soko unazo pale, taarifa zote za hiyo level ambayo price imefikia unazo. Kwa hiyo unaenda sasa kwa kuoanisha vyote vyote. Yes, kuna muda mwingi mimi napenda kufanya scalping, lakini scalping yangu mimi huwa imechukua vitu vyote, muunganiko wote, kwa sababu jeshini tulifundishwa vuja sana jasho wakati wa nini, wa amani, ili uvuje damu kidogo wakati wa vita. Kwa hiyo yani, ninafanya analysis ya muda mfupi, lakini sawa na yule anayefanya ya muda mrefu, alafu mimi ndio nikaja nikafanya zeroing kwenye time frame ndogo. Kama nilivyowaambia, kuna wengine sisi tumeishi bahati hatuzijui, mambo yote ukifanya tu kwa kutegemea bahati unafeli, ila kuna wenzetu ukijaribu tu inajibu tu. Yani, kwa hiyo sasa personality yangu mimi najijua kwamba natakiwa ni hustle kila kitu, nifanye nitumie nguvu kwenye kila kitu. Kwa hiyo siwezi nikajidekeza. Tunasema yatima adeke, sijui ni yatima nani. Kwa hiyo nafanya nani pale pale. Kwa hiyo sasa hakuna namna ambapo nitaacha kufanya kwa nguvu. Kwa hiyo the same huku kama na wewe huko kama mimi, ila kama wenzenu bahati zinawezekana, pia maombi inawezekana. Ukianza forex ndio utajua kuna vitu vinaitwa coincidence tu, kile unachoita majibu ya maombi. Kumbe sijibiwagi. Zamani kwaga najijua mimi najibiwa sana maombi mpaka nilipoanza forex nikasema, kumbe kile kwaga nafikiria majibu, niko karibu na Mungu, kumbe hapana. Okay, tuachane nalo hilo, ila itakujulisha kwa sababu najua kuna muda utaomba kwamba soko ligeuke lifanye nani. Kumbe ndio maana hata Yesu alisema, Mungu, mbona umeninyamazia hapa? Hizo nyakati ziko nyingi sana kwenye forex, pale utakapoacha kufanyaje, kuvaa silaha zote zinazotakiwa. Tunasema vaa silaha zote za soko ili iweze kushindana siku ya uovu. Kwa hiyo na huku yote utaweza kuyaunganisha yale.
Kwa hiyo kwa hamna bahati.
Kuna mtu ana bahati. Simu inaharibika kidogo, tuko hewani. Kwa hiyo tuendelee, yaani ikiharibika tu unapata pro. Watu haribu hiyo pate nini kabisa ya mwisho.
Kesho nakuja na nyingine.
Okay, sawa. Naweza kanani kwamba watu wengine wana bahati hata wanawake wengine wanajiona wana bahati kwamba mume wake kauliwa na tembo hifadhini, wakajikuta wamelipwa. Sasa shangaa mume wangu mimi hauliwi na tembo yani. Anajiona hana bahati. Mwanamke wenzake katajirika yani. Shangaa hili jamaa alipo tu kila siku, halipiti karibu na tembo.
Kazi kweli kweli.
Okay, sawa. Tuendelee, wakati wengine tunayarahisisha kwa nani. Husaidia kutengeneza kimeelewa hicho kipengele cha haiba na michezo.
Ndio mwalimu.
Okay, kwa kutumia umuhimu wa time frame inatusaidia kuweza kutazama time frame mbalimbali ili kupata undani wa mwenendo wa bei ya asset tunayotaka kuingia. I mean bei ya gold, tukiongelea tu gold ndio kipengele nilichokuwa nataka nimetoka kukielezea kwamba kwa kutazama time frame mbalimbali hukusaidia kuweza kupata undani wa mwenendo wa bei unayotaka kuingia. Maana yake kupata ile, unafanya ile deep analysis kwa kufanya cross time mbalimbali, unafanya multi time dimension, unatazama time frame hii, unatazama time frame hii, regardless kwamba mwisho wa siku sasa utaenda kujizero kwenye nini, kwenye ile time frame inayoendana na wewe sasa personality yako.
Personality yako nitakuja kuielezea tena vizuri, ili sasa mtu aweze kujichagua. Wakati mwingine unaweza tukajichagulia personality, lakini kumbe hiyo personality nayo ina requirement zake, kwamba nimechagua kuwa scalper, lakini scalper inakutaka uweze kuwa sokoni muda mwingi, lakini wewe bado huja devote muda wako kwenye soko, una majukumu mengine bado yanakubana. Kwa hiyo kimsingi itakuzuia, hautaitendea haki. Kwa hiyo ndio maana tutalazimika kuweza kutazama undani wa hiyo. Lakini sasa kitu cha muhimu zaidi nilisema tangu mwanzo kwamba ni kuziweka time frame, kuzielewa time frame zikiwa katika makundi, aina za time frame kwa kutumia makundi. Time frame kimsingi zipo katika makundi matatu. Tuna short term time frame, tuna medium term time frame na tuna high time frame. Ila tukianza tuna short term time frame, ni kundi ambalo ama ni kundi la time frame za muda mfupi ambazo kimsingi ni M1, M5 na M15. Nitarudia, hili ni kundi la time frame za muda mfupi mfupi ambazo ni M1, M5 na M15. Time frame za kundi hili hutumika kutazama mwenendo wa bei ndani ya kipindi kifupi kuanzia ambapo bei ilipo sasa. Nilisema time frame za kundi hili huweza kutusaidia kutazama mwenendo wa bei ama hutumika kutazama mwenendo wa bei ndani ya kipindi kifupi kuanzia hapa ilipo sasa hivi. Aina ya traders wanaotumia hii time frame hujulikana kama scalpers. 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 Spelling za scalper kwa ambao wanataka kuandika ni S S, nimesema S C A L P E R, scalper. Sio lazima ujue spelling, hatusome lugha hapa. Sitawauliza mtihani wa huu, ila nitawapa mtihani tukimaliza hiki kipengele, tukimaliza begin, ila sitawatajia, sitataka mwanze spelling. Nitawauliza kile ambacho soko litawauliza tu. Scalping huhusisha kutafuta fursa za muda mfupi mfupi kutokana na mabadiliko ya bei yanayojitokeza mara kwa mara sokoni. Nimesema scalping inahusisha kutafuta fursa za muda mfupi mfupi sokoni kutokana na mabadiliko ya bei yanayojitokeza mara kwa mara. Zinakupa kutafuta opportunity za muda mfupi mfupi, kama ile iliyosema kwamba wa months hawezi kubuy hapa. Kwa sababu gani? Price inashuka, ila wa scalper haka ka movement alikuwa anakatarajia haka, baada ya price kushuka imesimama imelenjilenji, angeweza kubuy hapa.